Ndugu wananchi wa Tanzania mahali popote mlipo, na wasalimu kwa upendo na ukarimu mkubwa. Tarehe ya leo ni tarehe muhimu sana kwangu mimi binafsi na kwa familia yangu, na natumaini ni tarehe muhimu vile vile kwenu nyie, kwa sababu siku kama ya leo mwaka jana, yani tarehe 7 Septemba ya mwaka 2017, hao wanaoitwa watu wasiojulikana walinivamia nyumbani kwangu Dodoma wakati nikihudhuria vikao vya bunge na kunipiga risasi mara 16 katika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa vyovyote vile unavyopenda kuliangalia hili swala, hilo lilikuwa ni jaribio la kuniua kwa sababu za kisiasa. Leo ni mwaka kamili tangu iwe hivyo. Katika hiki kipindi cha mwaka mzima nimekaa hospitali muda wote kwa miezi 11. Ni katika huu mwezi uliopita kuanzia tarehe 6 Agosti mpaka leo ndio nimekuwa nje ya hospitali. Kwa kiasi kikubwa afya yangu ni nzuri. Majeraha mengi ambayo nilikuwa nayo baada tu ya kushambuliwa yamepona. Iliyobaki ni mguu huu wa kulia ambao ulikuwa uliumizwa sana kwenye goti na huku kwenye nyonga. Na huu kama mnavyoona wamenifungia limashine kubwa ambalo litaurekebisha. Madaktari wangu wamesema kwamba nitakaa na mashine hii kwa kipindi cha miezi 6 hadi 8, na tayari nimeshamaliza miezi miwili ya kukaa tangu waliweke hili mashine. Kwa ujumla, kama nilivyosema, naendelea vizuri na madaktari wangu wanafurahi kwamba naendelea vizuri. Napenda tu niwaombe mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba hali ya nchi yetu kwa sasa ni mbaya kabisa. Hali ya haki za binadamu inatisha. Yale ambayo tuliyapigia kelele kabla sijapigwa risasi kwamba serikali inafanya maamuzi kuhusiana na rasilimali za nchi yetu bila kufikiria madhara ya maamuzi mbalimbali yanayofanyika, maamuzi ya wanayofanya yameanza kujitokeza. Tunashtakiwa kila mahali kwa sababu tu ya kufanya maamuzi kwa pupa. Sasa nilipigwa risasi kwa sababu wakati ule nilikuwa karibu peke yangu ambaye nilikuwa napinga haya. Leo hii ukweli wa hicho nilichokuwa nakisema mwaka jana na kabla ya hapo umeanza kujulikana. Nachowaomba Watanzania wenzangu, hii nchi ni ya kwetu. Tusipoisimamia sisi wenyewe, hakuna mjomba atakayetusaidia, atakayekuja kutusafishia uchafu ulioko kwenye nyumba yetu. Kuna waombeni sana, natakiwa tuungane, walio kwenye vyama vya siasa na walioko nje ya vyama vya siasa. Mambo yakiharibika hayataharibikia wanachadema peke yao. Mambo yakiharibika hayataharibikia wana CCM peke yao. Mambo yakiharibika katika nchi yetu kama ambavyo yanaharibika na tunaona, yatatuharibikia sisi wote. Narudia kusema, hakuna ambaye yuko salama nchi yetu ikitawaliwa kwa namna ambavyo inatawaliwa. Walianza na sisi wa Chadema, wakaenda kwa wakafu, wakavunja nyumba za watu, wakafukuza wafanyakazi, wanatisha makanisa, wanatisha maaskofu, wamefunga mashehe na maimamu wa Kiislamu. Hakuna ambaye yuko salama. Na kwa sababu hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaungana ili kukabiliana na hili janga kubwa la utawala usiojali sheria, utawala usiojali demokrasia, utawala usiojali haki za binadamu na utu wa binadamu wa Tanzania. Mimi pamoja na kuumizwa sana, bado msimamo wangu haujatetereka. Wamevunja viungo vya mwili, hawajavunja moyo wangu, hawajavunja msimamo wangu. Natazamia kurudi Na nitakaporudi tutaendelea na mapambano haya ya kujenga nchi iliyo bora zaidi, nchi inayojali sheria, nchi inayojali watu wake, nchi inayojali ubinadamu wetu. Nawashukuruni sana, nawashukuru wote kwa kuniombea, nawashukuru wengi wenu kwa kunisaidia kwa hali na mali, na Mungu awabariki sana.